Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ili nawe na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mimi nitauelekeza kwenye eneo la mafunzo ya uwanagenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo kimojawapo cha mafunzo haya ya uwanagenzi ni makusanyo ya mfuko wa SDL ama Skill Development Levy. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2023/24 serikali ilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 358 milioni 924. Na katika fedha hizi hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 119 milioni 641 zilipaswa zipelekwe kwenye mafunzo ya uwanagenzi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kiasi kilichopelekwa ni bilioni 9 tu, sawasawa na asilimia 00.75. Lakini na mwaka uliofuata pia, Mheshimiwa Naibu Spika, kiasi kilichokusanywa kilikuwa milioni 233 milioni 233 milioni 568, ikiwa pia ni pungufu ya kama bilioni 125 milioni 356 ukilinganisha na kipindi kilichopita. Na baadaye nitaomba wizara inayohusika itueleze ni kwa nini kumekuwa na poromoko kubwa namna hii la makusanyo haya. Lakini katika kipindi hicho pia, Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zilizopaswa kupelekwa katika mfuko huu wa mafunzo ilikuwa ni bilioni 700 milioni 858, lakini zilipelekwa bilioni 10 na milioni 800 tu, ikiwa ni sawasawa na asilimia 0.0138. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya utekelezaji ya awamu ya 8 ya mafunzo ya wanagenzi kama ilivyoletwa kwetu kwenye kamati na wizara husika ilitufahamisha kwamba kuna vyuo 100 ambavyo vilikuwa vimeomba kutoa mafunzo haya ya uwanagenzi, lakini kutokana na changamoto ya rasilimali pesa ni vyuo 46 tu ambavyo viliweza kupata nafasi ya kutoa mafunzo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo hivi pia vilikuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi takriban 16,000 na ushee, lakini kutokana na tatizo la rasilimali pesa liliweza kudaili vijana 5,746 tu, ikiwa ni asilimia 34.415. Mheshimiwa Naibu Spika, vyuo hivi vya wanagenzi ni muhimu sana katika kutoa mafunzo stadi kwa vijana wetu. Sasa kama kweli tuna nia ya kupunguza tatizo la ajira kwa vijana, naiomba serikali yangu sikivu iangalie kipengele hichi kwenye vyuo hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, vijana wetu wengi sasa hivi wanakaa kwenye mitandao wakibeti, lakini kama wangeweza kupata mafunzo haya stadi, naamini kabisa yangewasaidia kujiajiri na kuweza kuajiriwa. Kwa hiyo niombe sana serikali yangu sikivu iangalie eneo hili kwa jicho la tatu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa ni kitu cha ajabu sana kama tutakuwa tunapeleka vijana hawa kwenye mafunzo alafu tukitoka tunawarudisha mitaani ambako hakuna ajira. Kwa hiyo niombe pia pesa hizi za mfuko wa SDL ikiwezekana zitumike katika kununua vitendea kazi na kuwakabidhi vijana hawa wanapomaliza mafunzo yao ya uwanagenzi. Naamini kabisa tukifanya hivi tutakuwa kwa kiasi kikubwa sana tumetatua tatizo hili la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo langu la uchangiaji lilikuwa ni hilo, lakini naomba niungane na wabunge wenzangu pia kuiomba serikali iipatie TARURA fedha za dharura kwa ajili ya matengenezo ya barabara nyingi ambazo zimeharibika.